Sheikh Muhammad, unajua unaweza kumsaidia mtu ambaye kwamba amepaliwa, amekwama. Utakaa nyuma yake hivi, kisha ukunje hivi hapa hivi. Haya, kunja ngumi, geuza. Sukuma kwa nguvu mara ngapi? Kama mara tatu hivi eh? Simama hapa, ngoja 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 eh? Kisha weza mgeuza eh? Kisha ufinye kitumbo hichi, umgeuze tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Leo ni heshima kubwa Dr. Yaqub kututembelea katika klasi yetu hino, na mara nyingi huwa yuwaja, lakini safari hii ana muda mrefu hivi sasa takriban miaka 4 hajatutembelea. Kwa hivyo mimi nataka mwanzo, kabla ya kumpa yeye mic, nataka sisi tumuoneshe msimamo wetu tangu hapo alipotuwata na mpaka sasa, kuna mageuzi gani sisi na tuna malengo gani katika maisha yetu. Kwa hivyo kabla sijampa mic, mimi nataka tuanze na slogan yetu, tumuoneshe sisi msimamo wetu. Kwa hivyo tuko tayari kumweleza msimamo wetu. Subhanallah,
Subhanallah,
walhamdulillah,
walhamdulillah, Wallahu akbar.
wallahu akbar. Tayari sasa, tayari. Here we are.
Here we are.
Ready to serve Allah.
Ready to serve Allah.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our beloved Prophet.
Ready to serve our beloved Prophet.
Here we are.
Here we are.
Ready to serve our parents.
Ready to serve our parents.
Here we are.
Here we are.
Saying no to drugs.
Saying no to drugs.
Let come what may.
Let come what may.
It's a do or die.
It is a do or die.
Inshallah.
Inshallah.
We are going to win.
We are going to win.
Ya Allah.
Ya Allah.
Please help us and guide us.
Please help us and guide us.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Tuko tayari sasa, niko tayari sasa kumpa mic.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni furaha kubwa kujumuika na nyinyi siku kama hii ya leo, na ni heshima kubwa na taadhima kubwa kualikwa na asiyekuwa mwingine mzee wetu Babu Ali, wakishirikiana na wenzake na Sheikh Muhammad na Maalim Muhsin na wazee wa msikiti kama huu, ili kuweza kuongoza vijana wetu. Kwa hakika ni furaha kwa sababu leo naona nyuso ambazo kwamba sikuziona miaka 4 iliyopita. Ni furaha kwangu mimi kwa sababu naona kuna wengine walikuwa katika marhala ambayo kwamba ni marhala ya juu, naonekana ni kama washa graduate.
Exactly.
Na kuna wengine wamekuja.
Kuna new students ambao kwamba umejoin kikundi kama hichi ambacho kwamba ili tuweze kuwa mentor vijana wetu wasiweze kuingia katika majangwa ambayo kwamba yako katika mitaa kama yetu, miji kama yetu, nchi kama yetu. Na nazungumzia majangwa gani? Sizungumzii kuhusu jangwa la corona. Kuna majanga ambayo kwamba ni makubwa zaidi kuliko corona. Kuna janga la madawa ya kulevya, kuna janga la uvivu, kuna janga la kukosa elimu, ujinga. Na ndilo janga kubwa kabisa ambalo kwamba lachangia katika mambo mingi sana. Ni furaha kwangu kujumuika na nyinyi tena, na ningependa kujitambulisha kwa sababu nyuso ni mpya na hatujuani pengine kwa wingi wenu. Kwa majina naitwa Yaqub Abdul Hamid. Mimi ni mwenzenu, nimelelewa katika mitaa kama haya, katika Old Town, katika mtaa wa mji wa kale pale karibu na msikiti wa Mlango wa Papa. Kakulia pale, nikaenda shule ya Aga Khan, nikatoka pale nikaenda shule ya Allidina, na pengine wengine wenu wamesoma shule kama hizi. Nilipomaliza pale nikakaa miaka miwili, nikajaribu kufanya kazi kidogo, kisha nikaendelea na masomo yangu, nikaenda university. Baada ya university nikatoka, nikaenda nikafanya kazi hapa hapa Mombasa hii, kisha nikajaliwa, nikabarikiwa kusoma tena, nikatakhasas, nikarudi tena. Nikasema wakati huu nihudumikie watu wetu. Na huduma kama hizi si huduma za kutoa kikazi peke yake, bali pia kusaidia katika jamii, namna gani ambayo kwamba tutaweza kuwainua. Nataka kuwashika mkono niwapeleke katika safari, na safari hii inaanza si mbali, ni safari ambayo kwamba inaanza miaka 20 iliyopita, na nimechagua safari hii kuwapeleka katika safari hii kwa sababu kuna lengo maalum, kuna funzo maalum nataka mulisome katika safari kama hii. Safari kama hii inaanza katika shule inayoitwa Allidina Visram High School, shule ambayo kwamba ni maarufu kwetu sote. Shule kama hii inapatikana karibu na Madubaha. Sote twaijua, sio? Naam. Basi kijana mmoja alikuwa akisoma shule kama hii, na alipokuwa akisoma shule kama hii aliingia katika kidato cha kwanza, form 1. Mwaka gani? Mwaka wa 2000. Mwaka wa 2000, 2000. Alipoingia form 1 katika Shule kama hii ikawa kila mmoja katika shule kama ile ni mgeni kwake. Kila mmoja amekwenda, ametoka shule tofauti ya primary, na wakati ule wanafunzi wanachaguliwa na serikali, mpaka sasa wanachaguliwa, wanaenda shule gani wanachaguliwa. Unachagua shule, kisha katika shule tatu ama nne unarushwa na serikali, wanakuchagulia shule gani unaenda. Bas kijana kama yule akachukuliwa akapelekwa katika shule ya Allidina. Alipofika pale akakutana na vijana wenzake, vijana ambao kwamba ni marika zake, vijana ambao kwamba hajuani nao, vijana ambao kwamba kila mmoja yuko na tajriba yake, kila mmoja yuko na tabia zake, kila mmoja yuko na kila sampuli ya vituko vyake. Kuna wale ambao kwamba wametoka walikuwa na alama za juu, wakachagua shule kama ile wakaletwa. Kuna wale ambao walikuwa na alama za kati na kati, na kuna wale ambao kwamba walikuwa na alama za chini. Katika mchanganyiko wa watu kama wale, kijana kama huyu hakuweza kupambanua, hakuweza kujua yupi ni yupi. Akaanza kufanya urafiki, na katika urafiki hakujua kuchagua rafiki yupi, yupi ndo rafiki bora. Hakujua kuchagua yupi ndo rafiki bora kwake yeye, ambaye kwamba atamsaidia, atakuwa ni sahibu yake. Bas wakawa kijana kama huyo akawa anaendelea na masomo. Ikafika katika mwisho wa mwaka, katika kidato cha kwanza, form 1. Ilipofika mwisho wa mwaka, taban kuna end of year exam, kuna term exam, kila term kuna exam, na kila mwisho wa mwaka kuna end of term exam. Ikafika end of term exam, kijana kama huyu akaweza kunyakua marks ya B+. Akapata nini? B+. B+. Alipopata B+ akapongezwa nyumbani, kweli umefaulu, lakini hatujaridhika. Wazazi wakamwambia hatujaridhika na zile marks ulizopata, alama ulizopata skuli hatujaridhika nazo. Kwa hiyo tutaka ufanye nini? Bidii. Basi kijana kama yule akaingia form 2. Kwa bahati nzuri au bahati mbaya, marafiki ni wale wale. Ikaanza sasa, akaanza kushiriki marafiki, akaanza kushiriki marafiki. Marafiki wakawa hawampeleki sehemu nzuri, hawampatii ushauri mzuri, hawamsaidii katika masomo. Kila mmoja wetu ana kiwango chake na tajriba yake ya kiakili. Na wakati ukiwa darasani katika kusoma utamsikiliza mwalimu. Katika kumsikiliza mwalimu unasoma.
Ukiandika inakusaidia pia katika kusoma. Na ukirudi nyumbani ukasoma tena kile ambacho ulichofunzwa shuleni, pia inakusaidia kusoma, si ndio? Basi ikawa sasa anasoma pale pale shuleni na haendi kutwalii masomo yake, kwa sababu hana mtu wa kumpatia morali ya kusoma, kwa sababu marafiki wamemuonesha kuna njia sasa, kuna vitu vingine ambavyo kwamba tunaweza fanya, kuna mchezo fulani tunaweza ingilia, tunaweza fanya hivi. Ikawa akili sasa iko kwenye mchezo, haiko tena kwenye masomo. Maisha ikaendelea namna hiyo, kufanya kiswa hichi kirefu kiwe kifupi. Ikafika form 2, mwisho wa mwaka akapata C+. Akapata nini? C+. Nyuma mpata nini? B+. Ikawa sasa badala ya kupanda mlima anaanza kushuka. Hili likaanza kuwakera walimu. Jambo hili likaanza kuwakera walimu, mpaka mmoja katika walimu wake akamwita mzazi akamwambia, njoo bana, tukae na huyu kijana tugundue kwa nini huyu kijana hasomi, kwa nini anaanza kushuka katika masomo yake, anakuwa mtukutu, anazungumza sana shuleni, akiwa darasani mwalimu anasomesha, yeye anapiga story na wenzake. He's not paying attention. So wakakaa na kijana, kijana akasikiliza, akatoa ahadi kwamba atabadilika. Muda ukaendelea, na ulipoendelea marafiki bado hawajabadilika. Marafiki bado hawajabadilika. Akafika kiwango kidato cha tatu. Alipofika kidato cha tatu akatoka kutoka C+ akashuka akaja kwenye C minus. Akafika wapi? Kwenye C minus. Hii ikawashtusha sana walimu wake. Kukaitwa kikao cha dharura. Kikao kama hichi cha dharura ndio kikao ambacho kwamba kilibadilisha maisha ya kijana kama yule. Kikao kama hichi kilimfanya kijana kama yule abadilike. Akagundua kwamba yale masomo ambayo kwamba alikuwa akianguka yalikuwa ni masomo ambayo kwamba zamani alikuwa ni hodari. Akajiuliza alipofika nyumbani siku hiyo, kwa nini mimi naanguka? Kwa nini mimi nafeli katika mitihani yangu? Akapiga bongo, akatizama, je, ni sababu ni masomo hayashiki? Akasema la. Je, ni kwa sababu sisomi? Akagundua ndiyo, sisomi. Akajiuliza sababu, kwa nini sisomi? Akaona kwa sababu muda hakuna. Akajiuliza kwa nini muda hakuna? Kwa sababu muda kama ule yuko na marafiki. Akajiuliza, na hawa marafiki je, wanapata nini shuleni na wao? Akaenda akiuliza uliza, akagundua wote wako kiwango kimoja katika masomo.
Wote wamepata C plus, C minus, wengine wamepata D, wengine wamepata E. Akashikwa, akapigwa na bumbuazi. Akajua hapa ndipo, hii ndio sababu. Kutoka pale akasema, kuanzia leo mimi sitoshikana tena na marafiki kama hawa. Nitaachana na marafiki kama hawa, nitajiunga na marafiki wazuri. Nitajiunga na nani? Marafiki wazuri. Akaenda akaangalia, wakati ule marks za shule zilikuwa zikibandikwa za class zile zote zilikuwa class 4 katika stream moja. Form 1 kuna 1 west, 1 south, 1 north. Akaenda akatizama walio perform zile marks za juu ni kina nani. Akaangalia number 1, number 2, number 3, number 4. Akaona hawa, baadhi ya hawa wako katika klasi yangu. Akasema kuanzia leo hawa ndio watakuwa marafiki zangu. Kuanzia leo hawa watakuwa ndio marafiki zangu. Akatoka klasini, alikuwa akikaa nyuma. Na ukiwauliza watu wengi nyuma kwenye class, deski ya nyuma ndo kuna vitu vingi hutokezea. Vituko vingi hutokezea nyuma. Fujo lingi latoka nyuma. Mazungumzo mingi yatoka nyuma, backbench, sio? Akahama, akaamua kufanya hijra. Hijra kama ile, akatoka kutoka backbench akaenda mpaka front bench. Na alipokwenda front bench ikawa yuko karibu na deski ya mwalimu sasa, na pambizoni mwake ni yule ambaye kwamba ni second best katika class, na nyuma yake ni yule ambaye kwamba ana perform best, na huku yani amezungukwa na wale ambao kwamba wana perform vizuri katika darasa lake. Akalazimiana na watu kama hawa, vijana kama hawa, wakawa ndo marafiki zake sasa. Wakawa marafiki kama hawa, wakamchukua kama ndugu yao, wakaweza kusaidiana, wakaweza sasa kufanya vikao, wanafanya group discussion. Muda ule wa machezo sasa ukapungua, ikawa kijana kama huyu anaonekana sasa amekuwa serious, anaanza kutumia muda zaidi katika masomo. Wakati shule inafungwa saa 10, wale vijana wengine wanakaa wanaendelea kusoma mpaka 11 baada ya kuswali. Yule kijana akaa anakaa na wao, akaa anakaa na wao. Na baada ya hapo akaangalia, je, kuna vijana gani ambao kwamba ni walioko mbele yetu ambao kwamba pia wanaweza kunisaidia. Akaangalia, akaenda akaona kuna kijana fulani ni kijana mwenye bidii na yuko klasi ya juu yake, yeye yuko form 1, huyu yuko form 2. Akaangalia mwingine akaona kuna mwingine yuko form 3 na pia naye ana bidii. Akasema wacha nifanye urafiki na hawa pia, kwa sababu nitapata past paper zao, nitaweza kutwalii yale masomo yale zile mitihani iliyopita. Bas akaweza kutoka kuanzia C minus, ilipofika first term ya form 3 akaruka akaenda katika B minus, kutoka C minus mpaka B minus. Jambo hili likawatia morali wazee na walimu Wakaona hapa njia iko, huyu anaweza kuperform, kijana kama huyu anaweza kufaulu. Wakawa wanamtia morali na wao, mzazi akawa anamtia morali na walimu wanamtia morali na nani na marafiki wapya wanamtia morali kijana kama yule. Ikawa self esteem ya kijana kama yule, Self esteem ni ari ya ndani kwa ndani, unaweza sema. Unasemaje Sheikh Ali, Mzee BABUALI? Self esteem,
Ile juhudi ya ndani, maanake
Juhudi ya ndani kwa ndani. Ikawa
uamuzi wa ndani ambao kutaka kufaulu, uamuzi wa ndani.
sasa imepata boost kwamba kweli mimi naweza, naweza kufanya bidii zaidi nikafaulu zaidi. Ikawa kijana kama yule sasa anaendelea na bidii. Muda wa kulala sasa pia ukaanza kupungua. Alipokuwa kilala mapema saa 3, saa 4, ule muda wa kulala ukapungua. Vipi? Yale masomo yakaongezwa mpaka saa 5 za usiku. Akawa anasoma mpaka saa 5 za usiku. Hapa yuko form ngapi? Form 3 second term. Ilipofika second term akaruka akapanda mpaka B. Ilipofika third term form 4, form 3 akafika form 3 akafika B+. Wazazi na walimu wakafurahi sana, wakasema huyu ana uwezo wa kupata gredi ya A katika form 4 yake. Anaweza kupata nini? Gredi ya nini? Ya A akifika form 4 akiendelea na nini? Na bidii kama hii. Bas alipofika pale ikawa ni amefika sasa form 4. Na ukifika form 4 wakati ule kuna mitihani miwili tu unakalia. Kuna kitu tunaita pre-mock, unakalia mock, kisha unakalia KCSE. Pre-mock ni kama unajitayarisha na mtihani wa kitaifa. Ni mtihani mdogo. Kisha mock pia umefanana zaidi, unakuwa mgumu zaidi. Ule mtihani unakuwa unafanywa mgumu kuliko ili ikija mtihani mgumu wa kitaifa unakuwa rahisi kwa yule mwanafunzi, kwa sababu ushazoezeshwa mitihani migumu. Kijana kama huyu akang'ang'ana akapata B na mock akapata B+. Ikawa matumaini sasa yamekuwa makubwa. Na ilipofika wakati wa KCSE, hapo ni mwaka wa 2003 sasa. 2003, kijana kama huyu akaweza kufaulu akapata grade ya A-.
Takbir!
Ametoka wapi? Grade ya gani?
C minus.
Hapana, grade ya chini kabisa amepata C-, ndio. Ametoka wapi? C-. Akafika wapi?
M minus.
A-, A-. Kuanzia C- mpaka A- kuna grade ngapi?
Tatu. Tatu.
Si tatu. Ukitoka C- unaenda C, kisha C+, kisha B-, kisha B, kisha B+, kisha ndio A-, sio? Kwa hiyo grade ngapi ameruka?
Sita.
Amepanda ngazi mara 6.
Sita.
Na hichi kisa nawatolea ni true story. Ni true.
True story. Na story yenyewe ni huyu ambaye kwamba anawasimulia kisa kama hiki. Huyu ambaye anawasimulia kisa kama hichi ndio kijana yule ambaye kwamba amepitia marhala ya hayo.
Allahu Akbar. Takbir.
Kwa hiyo swali waweza jiuliza, mimi nishawahi kupata grade gani ambayo kwamba ni worse kabisa? Nani amewahi kupata B kati yetu sisi? Nani amepata B? Nani amepata B minus katika masomo yoyote? Nani amepata C plus? Nani amepata C minus? Nani amepata D? Nani amepata D minus? Kwa hiyo sote tumepata A ama tumepata E zote? Nani amepata E? Mimi nimewahi kupata E katika hesabu. Mimi nimewahi kupata E kwenye hesabu. Na amini usiamini, ni kweli. Nimekuja na report book yangu hapa, nitawaonesha. Nimewahi kupata E katika hesabu form 3 na nikapata A katika KCSE. Nikabadilisha E ikawa. Kwa hiyo yawezekana, haiwezekani? Yawezekana. Lakini yataka
Moyo.
moyo, yataka
Hard work.
yataka bidii, yataka uwe rafiki mzuri, uwe na rafiki mzuri, Lazima uchague rafiki mzuri. Yawezekana, Yawezekana. Ilipofika stage kama ile, akaamua sasa nimefanikiwa, nifanye nini? Ima nisomee architecture ama niwe daktari. Akachagua, akaenda university akasoma. Lakini safari yetu hii ambayo kwamba tunaitembea, nataka ikome hapa mwanzo. Leo tutaikomesha hapa, siku nyingine tutaendelea na safari kama hii, tuje tuzungumze maisha yake wakati alipoenda university, alipambana na kitu gani huko, akafanya nini, akafanikiwa vipi, akaendelea vipi. Tutakuja kushikilia hicho kiswa siku nyingine. Lakini nukta muhimu ambayo kwamba nataka nizungumze hapa, baina ya alipokuwa form 2 mpaka alipokuwa form 4, kitu ambacho kwamba kilimsaidia ni mwanzo bidii. Namba ya pili, marafiki. Badilisha marafiki. Tatu, kufanya urafiki na walimu. Na nne, kupata mwongozo na morali kutoka kwa wazazi. Mwongozo na morali kwa wazazi ni muhimu. Saa nyingine twaona kulea ni wazazi peke yake. Wazazi hawalei peke yao. Wazazi wanakulea ukiwa nyumbani, lakini environment yako pia inakulea. Environment yako pia inakulea. Ukitoka nje, yule utakayepambana naye, yule utakayemuona anakuathiri katika maisha yako kwa namna moja au mbili.
Ima anakuathiri kwa njia nzuri ama anaweza kuathiri kwa njia mbaya. Kwa hiyo ukiwa shuleni unaweza chagua rafiki mzuri, lakini pia mtaani lazima uchague rafiki mzuri. Si kila mtu utafanya urafiki naye, si kila mtu mtaani atakuwa rafiki yako. Huwezi kuwa rafiki ya kila mtu. Huwezi kuridhisha kila mtu. Ridha nasi la tudrak, Waarabu wasema ghayatun la tudrak. Huwezi kuridhisha kila mtu. Huwezi kusema bana, tuko nao mtaani pamoja bana, huyu lazima awe rafiki yangu. Si lazima awe rafiki yako. Mnaweza kujuana mkasalimiana, lakini si lazima awe ni rafiki yako. Rafiki yako ni yule ambayo kwamba munaenda ile destination moja. Je, are you going the same destination? Jiulize, huyu anaenda wapi na mimi naenda wapi? Je, tunaenda njia moja ama huyu anaenda, mimi naenda Nyali na huyu anaenda Likoni. Je, tunaweza kwenda nenda naye? Ukimshika yule ambaye anaenda Likoni, si utaenda Likoni wewe? Na wewe unataka kwenda Nyali? Ama atakupeleka Nyali yule? Hawezi kupeleka Nyali, sio? Atakupeleka Likoni. Ama vipi? Kwa hiyo ukitaka kwenda Nyali lazima ufuate. Ama ukipanda gari si lazima umwambie yule driver bana nipeleke pahali fulani, sio? Usipomwambia atakupeleka pahali popote. Kwa hiyo lazima uchague barabara gani utaipitia wewe. Lazima uchague, hii ndio destination yangu, hii ndio njia nitapitia. Na katika njia yangu nitashukia pahali fulani fulani fulani, nikidhie, nichukue, nipate kadri ya ile haja zangu, niendelee na safari yangu. Hutaki mtu ambaye kwamba atakusimamisha safari yako ikatike katikati. Maanake kuna watu katika safari, kuna watu wengine wako barabarani, kuna wengine ni maharamia, Kuna wengine ni mashifta, wengine wataka kuteka nyara msafara wako. Wako. Kwa hiyo usipochunga msafara wako unaweza kutekwa nyara. Lazima uchague gari gani nitapanda mwanzo, nitaenda na spidi gani, Nimebeba nini katika msafara wangu ambao kwamba utaniwezesha mimi kufika katika destination yangu. Je, nimebeba chakula cha kutosha? Je, nimebeba maji ya kutosha? Kama ni simu, je, nishaichaji simu yangu? Siku hizi lazima uchaji simu, sio kabla hujaenda kwenye safari yako. Kwa hiyo katika safari ya maisha, maanake maisha pia ni safari. Na maisha nyinyi mnayopitia sasa hii ni maisha ya masomo. Na destination ni mwisho wa masomo yako. Je, jiulize, destination ambayo nataka kufika mimi ni destination gani? Lazima iweko katika akili yako, wapi nataka kufika mimi? Na je, naelekea huko ama nimebadilisha njia? Ikiwa umebadilisha njia, regea, return back to the track and continue on your journey. So umefahamiana? Basi sikutaka kufanya marefu na kuzungumza mengi, bali hayo machache nilikuwa nataka kuyazungumza ili niwapatie morali na motisha, ili na nyinyi mfanye bidii kwamba na niwaoneshe kwamba yawezekana.
Na baadaye nitakuja mkipita hapa nitawaonesha, kwa sababu nimebeba kitabu kiko hapa na mimi nitawaonesha ili mujue kwamba hii ni true story. Hayo ndio machache nilikuwa nataka kuyazungumza leo, na marhala ama stage ya pili ya katika mazungumzo yangu leo ni kuwazungumzia masala ya kuhandle some emergencies ambazo kwamba huweza kuzikatokezea nyumbani. Saa nyingine safari yetu sasa imeisha ile ambayo tulikuwa tumeanza. Sasa tutazungumza vitu vingine. Sasa tutazungumza kuhusu mambo ya matibabu. Na saa nyingine unaweza pata mtu ame choke. Unajua kuchoke? Nani anajua kuchoke? Kuchoke. Mtu amepaliwa, amesakamwa na kitu kwenye koo. Kizungu anasema kuchoke. Choke si choke ile ya kuandika, ni choke, C-H-O-K-E. Mtu ana choke, anakwamwa na kitu hapa, akawa anashindwa kupumua. Mmekaa pamoja lunch, mwala pamoja na mwenzako, ama mmekaa nyumbani, mara jamaa antia tonge. Akitia tonge, lile tonge maskini lilikuwa kubwa kidogo, mara ba, kumbe lina kiazi ndani. Kiazi akikimeza kizima kizima. Ama lile yai linshuka bwa, likakwama hapo. Jamaa ashindwa kumeza, ashindwa kupumua, ashindwa kusema. Aashiria nini? Koo. Wakati mtu amekwama hapa, alama ya kwanza atakuashiria ni ama ataanza kushika hivi, hawezi kupumua. Atakuwa anatoa sauti kama hizo ambazo kama mmasikia. So lazima ile ni emergency, tunaita emergency, na lazima ujue namna ya kuhandle emergency kama ile. Utafanya nini? Utafanya nini wewe? Ni mwenzako yule. Ikiwa ni mtu mkubwa, wewe kijana, utakimbia uite usaidizi, sio? Maanake huwezi msaidia mtu mkubwa, sio? Si ndio? Ukiniona mimi nachoka hapa nina meza kiazi, utanisaidia vipi? Huwezi nisaidia, sio? Lakini utakimbia uite usaidizi. Utaona, utamwambia Babu Ali njoo haraka. Daktari hapa nishikwa ankwama na kwenye koo, si ndio? Lakini ikiwa wewe ni kijana mwenzako ama ni mtu ambaye kwamba unahisi wewe unaweza msaidia, utamsaidia vipi? Nani anajua? Naona mikono miwili mitatu. Sheikh Muhammad, unajua? Unaweza kumsaidia mtu ambaye kwamba amepaliwa, amekwama?
Hilo hilo. Ustadh, kwenye maji.
Mmoja anasema kunywa maji.
Konde.
Wachukua kiti. Tuchukue kiti tumgonge nacho. Du. Kuna mkono kule nyuma. Utamwambia iname kisha umpige makonde. Du. Mwingine?
Piga konde kisha mpa maji ya kunywa.
Asema mpige konde kisha mpe maji akunywe hapo hapo. Sheikh Saad.
Kuja kwa nyuma yake umshike.
Kwa hiyo Sheikh Saad anajua. Na hapa tunataka tuwaoneshe Kitu gani waweza fanya? Kwa hiyo nataka volunteer mmoja ambaye kwamba yeye atakuwa mmoja, ngoja mwanzo. Tutakwenda tutafanya mara tatu. Different age groups. Mwanzo mmoja ambaye kwamba yuko same height na mimi. Yoyote yule. Nani ata volunteer? Waitwa nani? Abdallah. Kwa hiyo Abdallah hapa amepaliwa. Ukipaliwa huwa washika koo. Umepaliwa? Hawezi kusema. Ishara ya kwanza ukiona mtu amepaliwa hawezi kusema amepaliwa, ujue amepaliwa. Kwa hiyo utamgeuza, utakuja nyuma yake. Angalia miguu, usije nyuma yake hivi, utakaa nyuma yake hivi, kisha ukunje hivi. Sawa? Ukishakunja hivi, shika hii mikono hivi hivi, Hapa kwenye tumbo hapa. Utaisukuma ndani hivi kwa nguvu. Ukisukuma kwa nguvu, ili tumbo huwa lina hewa ndani. Ili tumbo huwa lina hewa. Ukisukuma kwa nguvu ni kama unafanya kama pump. Ile hewa inasukuma, inatoa, ina act kama pressure. Inakuwa ni kama pump, Mfahamu? Inakuwa kama pump. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kimeziba kinatoka. Mfahamu? Kwa hiyo uta repeat mpaka aweze kuzungumza, ama uone ko hakuna tena kile kitu. Ukiona amewacha mkono, ujue sasa kidogo utamwambia hebu fungua sasa mdomo, fanya. Utizame kule nyuma kwenye koo, je, kuna kitu ama hakuna? Na kama kiko kimeanguka utakiona kitu kimeanguka. Tumefahamiana? Haya. Nani sasa ataka kufanya demonstration? Tupate vijana wawili. Wewe njoo. Na wewe njoo. Wewe njoo. Sasa huyu amekwamwa, amesakamwa kwenye koo. Utashika hapa hivi. Utafanya nini? Angalia. Simama hapa kando hivi. Hapa hivi. Hapa hivi. Haya. Kunja ngumi. Geuza. Sukuma kwa nguvu mara ngapi? Kama mara tatu hivi, Sawa? Mara ngapi? Mara tatu, ama uone kile kitu kimeanguka chini. Haya, mwingine. Wewe njoo. Na nani huyu? Yu wapi? Huyu. Wewe njoo. Simama hapa. Ngoja, ngoja, ngoja. Wewe usiangalie nyuma. Haya. Geuza, geuza. Geuza hii ngumi. Kwa nguvu, Usifanye hivi. Angalia, usifanye hivi. Sasa ikiwa ni mtoto mdogo sasa, mtoto mchanga. Nani ndo mdogo kabisa hapa? Yule tiny kabisa yule. Huyu Huyu ndo tiny kabisa. Sasa ikiwa ni kama huyu, Lakini huyu bado huyu ni mkubwa, Ikiwa ni mdogo wake, ni mtoto mdogo mchanga, Kuna kiti. Usijali, sifanye wasiwasi. Sasa ikiwa huyu ni mtoto mdogo, Huyu ni mkubwa lakini, Ikiwa ni mdogo, Utamweka kwenye paja hapa.
Tamgeuza. Sasa nataka ulale hivi. Sawa? Relax, relax. Tamweka hivi. Wewe tizama chini, tizama chini. Kichwa kielekee chini. Kisha utamfanya namna hiyo. Mkono upeleke hivyo. Kisha weza mgeuza. Kisha ufinye kitumbo hichi. Umgeuze tena. Umfanye namna hiyo. Mfahamu? Hiki kipindi cha pili hatujakimaliza kwa sababu ya wakati. Nataka tukome hapa leo. Siku nyingine Mungu akipenda, Babu Ali akinialika, tutakuja kuona namna mtu akianguka, utamsaidia vipi? Mtu ameanguka ghafla, wafaa kufanya nini? Ama mtu ana kifafa, akaanguka, ameanguka barabarani, wafaa kufanya nini? Haswa kwa vijana wakubwa. Mtu kama yule waweza msaidia vipi? Ni mazungumzo marefu kidogo, na huu muda hautotosha kuyazungumza hayo. Kwa hiyo ni kikomo kizuri, tutakoma hapa leo, na pengine kama kuna swali lolote unapenda kutaka kuniuliza, niko tayari kuchukua swali. Ama kuna comment yoyote wataka kuzungumza, wataka kuweka taalik, ama una mulahadha, kuna swali lolote? Naam.
Kwa nauliza ulifanya juhudi gani, yani mbinu gani ulitumia ukafaulu katika somo la hisabati? Yani ulisema ulikuwa yani naam, ulikuwa yani hupasi ulipokuwa form 3.
Naam.
Sasa ulitumia mbinu gani, labda julishe pia sisi.
Ameuliza swali zuri sana, na swali anauliza alisikia kwamba nilipata E katika maths. Akauliza nimefanya kitu gani hata mpaka nikatumia mbinu gani mpaka nikafaulu katika hesabu. Mwanzo kabisa niliona kwamba hesabu, kitu ambacho kwamba kilinifanya ni feli katika hesabu, nilikuwa siipendi ile hesabu, siipendi. Na somo kama hulipendi, automatic akili yako ukishaiambia hili siipendi, automatic hutofaulu. Kwa hiyo mwanzo nili change mentality, nikasema hili somo sasa nitalipenda, Litakuwa favorite subject yangu. So akili yangu mwanzo nikaibadilisha mentality, nikasema hili somo nitalipenda mimi. Ikiwa halinipendi mimi nitalipenda. Kwa hiyo kitu cha kwanza nilibadilisha ni mentality. Kitu cha pili ikawa nafanya exercises. Hisabu mpaka ufanye mazoezi. Hisabu mpaka ufanye practice. Ukitaka kujenga misuli lazima uende wapi? Lazima uende gym, uinue nini? Uinue mawe, sio? Uinue zile vyuma, sio? Nikasema vipi mimi nitajenga misuli katika hesabu bila kwenda kwenye gym ya hesabu? Kwa hiyo nikaamua kwenda kwenye gym ya hesabu. Nikachukua vitabu, nikasema wacha nitafute vitabu tofauti tofauti. Nikaenda library, kuna vitabu vya exercise sampuli 6, nikachukua sampuli 6 ya vitabu. Wakati ule kuna sampuli 6 ya vitabu vya hesabu. Ikawa sasa najaribu. Ikawa nikashikana na hawa marafiki zangu pale ambapo nakwama, wao wananionyesha ni hivi. Hii ukifanya hivi hivi ni hivi. Ah, kumbe ni hivi eh? Okay. Na hesabu Hesabu zingine ukishashika tu ile mbinu moja, zingine zina flow. Ukishajua ile multiplication, huwa zinaanza kuflow. Ukishajua hii ni calculus, unajua hapa nafaa kufanya hivi. Ikiwa ni division, unajua hesabu nikidivide ni hivi. Ujue hii ni low common multiple, lowest common multiple, sio LCM. Bas ukazijua zile, ikawa ni hivyo. Nilipozigundua sasa, kumbe ni hivi. Kumbe hizi hesabu ni rahisi hizi. Ikawa najicheka sasa mimi mwenyewe. Ikanipa morali mwenyewe zaidi sasa. Ikawa nazifanya zaidi, kisha nawapelekea wenzangu. Sema correct, tick. Haya. Kutoka hapo nikasema wacha tuangalie past papers za shule. Tukawa tunaenda shuleni tukiangalia past papers ya mitihani iliyopita. Tukaangalia, tukawa tunafanya pamoja sasa na wenzetu. Kutoka hapo tukasema wacha tutafute shule zingine wanafanya mitihani gani, na sisi tufanye mitihani yao pia, tuijaribu. Nikachukua papers za shule nyingine. Tukabahatika sisi walimu wetu, headmaster wetu wakati ule alikuwa na bidii, akawa anaenda nje analeta mitihani ya shule zingine za nje, za Nairobi, za wapi, za Kiambu, za sijui wapi, Oginga Oginga huko Kisumu, akienda Naivasha, Mangu, sijui wapi wapi wapi, akileta ile mitihani. Isitoshe tukaangalia KCSE za zamani. KCSE za zamani wanatahini vipi, na sisi tufanye. Ikawa zile hesabu tuzizoea mpaka ilipofika ule muda ikawa ni inakuwa rahisi sasa. Kwa hiyo lazima ujizoezeshe. Masomo mengine ni tofauti kidogo. Masomo mengine waweza soma ile textbook ukaandika notes zako, short notes, ukazungumza, ukadiscuss na wenzako, Ukafanya majaribio ya makaratasi, Ama mkafanya group discussion, ikawa wewe unazungumza kuhusu topic fulani. Je, unajua kuhusu hivi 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 ni hivi, na wale wenzako wakawa na wanakusikiliza wewe, ikawa ndo mwalimu wao, wao wanakusikiliza, ni hivi ni hivi ni hivi ni hivi. Hesabu mpaka mazoezi. Hiyo ndo tofauti. Hesabu bila mazoezi haiwezekani, mpaka ufanye tatbiq, practice, exercise, Ndio utaweza kufaulu katika hesabu. Na best ni uchague yule best student wa maths ni nani, huyo ndo tutapelekana mbio naye, huyo anionyeshe onyeshe zile mbinu anazotumia. Ukiwa utabahatika, ikiwa ni mtu mzuri atakuonesha. Lakini pia jua namna kufanya urafiki na watu kama wale. Maanake watu kama wale pia hawataki ku waste time. So jua namna kufanya urafiki na wao. Urafiki inaenda in stages. Huwezi tu kwenda ukamwambia bana leo Saad bana wewe utakuwa rafiki yangu bana. Waweza kuja karibu naye ukamwambia unaweza tuonyesha swali moja. Siku nyingine ni hivi, siku nyingine kampelekea zawadi bana, leo bana nakuletea hii bana. Jana ulinisaidia lile swali lilikuwa gumu. Urafiki unajengwa namna hiyo pole pole. Swali lingine? Naam.
Nauliza pale ulipokuwa ni na wale marafiki, yani walipokuondosha kuwa ni wakufanya wapate njia yao sio sawa. Je, yani ni njia gani yani walitumia, yani labda walipoteza yani kutumia uraibu je, au Ili wapoteze tu ili uwe na wao kibinafsi, usiwe kwa ile njia yani, sio kama unielewa.
Nishakuelewa. Ananiuliza wale marafiki zangu wa kwanza wale wabaya, je, walikuwa wakitumia uraibu? Sio ndo swali lako eh? Saa nyingine unaweza pata marafiki ni wabaya lakini hawatumii uraibu. Si kila rafiki mbaya atumie uraibu. Tufahamiane eh? Si kila rafiki mbaya yuatumia uraibu. Kuna wale ambao hawatumii uraibu na ni wabaya eh? Wakupotezea time wewe. Kuna wengine ni waerevu, watakupotezea wewe wakati wako, wao wanaenda nyumbani wanatwalii masomo yao, wewe hutwalii eh? Ukija wao wamepita, wewe umefeli eh? Hao pia ni sampuli nyingine ya marafiki wabaya eh? Ikiwa wao kweli marafiki zako watakusaidia. Wakiona umefeli, bana njoo, mbona umefeli? Mbona masomo umefeli wapi? Tukusaidie vipi? Hao ni marafiki wazuri. But hao marafiki zako umefeli, wao wamepita, hawajali, bado mko na gengi lile lile, hao si marafiki wazuri eh? Umefahamiana? Nimejibu swali lako eh?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam.
Kwa ajili ya wakati, pengine wengine watakuwa na maswali, lakini nafikiri wakati umeisha. Mimi nitakazungumza jambo moja tu katika yale yote aliyozungumza mgeni wetu Dr. Ayub Yakub. Kuna ule msemo wa Kiarabu wasema kila siku na ukoti ule msemo unasema is'alil mujarrib wala yusalu tabibu, muulize yule aliyejaribu dawa, lakini usimuulize daktari aliokuwa alompa ile dawa. Sasa leo ni kinyume. Leo aliyejaribu dawa ni yule yule daktari yule aliyoitoa dawa kula mwenyewe. Kwa hivyo inkuwa wepesi yule yule aliyotoa dawa, yule yule ndio aliyojaribu dawa. Kwa hivyo mfano aliotoa leo, njia gani wewe utafaulu yeye kuanguka? Alianguka alipoamua hataki kukaa mahali pale tena, pale pale aligeuka. Leo ndio mtu kama yeye hapa, neema kubwa leo kuja kutuzungumzia mikakati gani alifanya mpaka kafaulu leo hii za surgeon. Huyu ni daktari leo. Kwa hivyo tunataka sisi mfano alotupa, pengine ungeusema mimi ungekuwa hauna nguvu, lakini kama daktari mwenyewe alotumia dawa mwenyewe. Kwa hivyo ametaja kitu rafiki. Hapa ndipo kazi yote iko hapo. Walomwangusha marafiki, walomwenua marafiki. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe, uamuzi uko kwako wewe. Kila siku una quote ya Martin Luther King yasema, whether you think you can or think you can't, either way you are right. Utakaposema mimi naweza hili na utakaposema mimi hili siliwezi, ni wewe ndio uamuzi ule uko nao. Uamuzi yote hayo alikuwa nayo, alipoamua sasa naweza, mambo yake yote yalibadilika. Kwa hivyo nafasi hakuna, nafikiri time ya kukimu haiko mbali, Shemusi ishafika. Leo ankuja mpaka na vitabu na Max atuonesha amepata E. Tofauti yake wewe ukiwa utafuata mfano wake, kugeuka si kazi, lakini it needs hard work. Yataka juhudi wewe uweze kugeuka, lakini possibilities are there. Ukiamua wewe ndani yako, wewe watakageuka, wewe utageuka tu. Kwa hivyo shukrani kubwa kupata mtu kama huyu leo, kuwata mashughuli yake yote akaamua kuja kutupa nasaha sisi hapa. Hii ni neema kubwa kwetu.
Na hangekuja yeye, sikuwa ati mimi nimemwita amfuata mwito wangu peke yake. Yuwaona tubes hizi YouTube, watoto hima ambayo muko nayo, akasema na mimi lazima I have to contribute katika hino juhudi wanafunzi ambao wako nayo. Kwa hivyo wakati umeisha, tutilie fatiha Dokta. Shukrani kubwa, alhamdulillah kuwa na sisi. Mwenyezi Mungu na wewe, sadaka yako hii ulioitoa leo, Mungu inshallah utakwenda ikuta hapa duniani na huko inshallah. Jazakallah khairi Dokta, asante. Kwa hivyo tukutaraji kutupa another session tena kama ulivyoahidi, tutapanga tena, tutakuita tena insha Allah. Jazakallah khair. Bismillah, tutilie fatiha.
الفاتحة إلى حضرة النبي سيدنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا ما أهل القطر أنثى وذكر، رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزقنا كل حلالا دائما برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Jazakallah khairi Dokta, jazakallah khair.